Karibu tuangalie zana nne za uongozi. Kuna zana nne za uongozi. Zana ya kwanza tunasema zana ya hulka, trait theory. Hii inachambuliwa katika sayansi ya siasa, political science, kama moja ya vigezo vya kutambua aina ya kiongozi. Dhana ya pili tunasema dhana ya kitabia, behavior theory. Je, kiongozi ana mwenendo gani kitabia? Kiongozi mzuri anafanyaje mambo yake? Hapa tunaona utofauti kati ya Jakaya Mrisho Kikwete na John Pombe Magufuli. Wana tofauti kubwa sana kitabia. Wana tofauti kubwa sana kitabia katika uongozi. Zana ya tatu tunasema zana ya dharura, emergency theory, kwamba kiongozi hajulikani kitabia na hakuna mwenye kutambua atakwenda kufanya nini. Yaani atabiriki, lakini anapitishwa kwenda kushika hatama. Matokeo chanya hushangaza zaidi kuliko hasi. Mfano wa dhana ya tatu tunasema dhana ya dharura, emergency theory. Dhana hii kiongozi hajulikani kitabia na hakuna mwenye kutambua atakwenda kufanya nini. Yaani atabiriki, lakini anapitishwa kwenda kushika nchi. Matokeo chanya hushangaza zaidi kuliko hasi. Mfano wa kiongozi ambaye anapatikana katika dhana hii ya dharura au emergency theory tunasema John Pombe Magufuli. Tukumbuke alikuta nchi ikiwa na nidhamu mbaya ya matumizi ya fedha na udhibiti wa rasilimali za umma. Kuingia kwake na kasi kubwa ya kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za serikali, kuahirisha shughuli zenye kutumia fedha nyingi kinyume na kipaumbele cha wananchi, pamoja na kushughulikia ufisadi, vimemfanya ang'are kwa haraka mno. Pia alirejesha nidhamu ya watumishi wa umma. Tunakumbuka kwamba watumishi wa serikali walikuwa wanatambua maana kuwajibika, na tunakumbuka wasipofanya hivyo walikuwa wanatumbuliwa. Kwa hiyo hii ndo dhana ya tatu ambayo tunasema. Dhana ya nne na ya mwisho tunasema dhana ya nguvu na ushawishi, power and influence theory. Mfano, Edward Lowassa angeshinda urais angekuwa amebebwa na dhana hii. Dhana hii ndiyo iliyomuingiza Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005, kwamba mtu anakuwa na mtandao mkubwa wenye nguvu na ushawishi kiasi kwamba inakuwa vigumu kumzuia. Kwa hiyo Jakaya Mrisho Kikwete tunaona yupo katika hii dhana ya nne, dhana ya nguvu na ushawishi. Tuliona John Pombe Magufuli alikuwa katika dhana ya dharura, dhana ya dharura ambayo tulisema emergency theory. Karibu kipindi chetu kijacho, tutaangalia sifa za kiongozi bora. Kiongozi bora na sifa gani? Tunapokwenda Oktoba 10 tujue tunakwenda kuchagua kiongozi mwenye sifa E, E, E na E. Karibu kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe channel yetu Ndui Media. Asante.